Karibu katika sehemu ya 7 ya The ABLAH. Mtunzi na msimuliaji ni mimi Omar Zongo. Nilisogea mbali kabisa na kilipo chumba changu cha burudani, nikapokea na kuweka simu sikioni. Nilimsikia Conrad akinisalimia nikiwa najiandaa kumjibu, ghafla akatokea ABLAH, kidole chake cha shahada likiweka mdomoni, ishara ya kuwa nisiongee kitu. Nilimwelewa na nikatii. Nikamsikia Conrad akisema, "Halo, halo." ABLAH akanionyesha ishara kuwa nimkabidhi ile simu. Sikufikiria mara mbili, nikamkabidhi ile simu. Bado ilikuwa hewani na Conrad alikuwa akiniita. Hapa kuna jambo jingine la kushangaza likajitokeza. ABLAH aliiweka ile simu sikioni alafu akaanza kuongea. Kilichonishangaza ni sauti yake ilisikika kikubwa, sauti ya mwanamke msomi anayejiamini na anajua anachosema, sauti ambayo ilikuwa inasikika ikitoka kwa ukali na alikaripia. Lakini zaidi sauti hii ilitamka Kiingereza safi kabisa kisicho na mtetereko. Ni kama vile tu nilikuwa natazama movie yenye jina liitwalo Mtoto wa Maajabu. Yaani ABLAH hakuwa ameanza hata darasa moja, ingawa kweli alipenda sana kushika vitabu na kuandika makorokoro yasiyoeleweka. Kingine alipenda sana kutazama filamu ndefu za kizungu. Siku zote niliamini ni mtindo tu wa maisha wa watoto, wakati wake bado. Sasa swali gumu likawa, hiki kidhungu kakijulia wapi? Kwa vile na mimi nimepita pita darasani japo sio ngazi ya udokta wala uprofesa, nilimwelewa anachomwambia Conrad. Haukutenda wema kwa uongo uliotaka kuwaaminisha watu kuwa baba yangu anahusika na biashara ya dawa za kulevya. Wewe sio rafiki mwema, na nadhani unasahau kuwa unachokoza ugomvi wa mawe wakati unaishi kwenye nyumba ya vioo. Hii ni aibu na hatari kwako. Unamweka kwenye wakati mgumu baba yangu kwa kumsingizia mambo ambayo hahusiki nayo. Kosa lake nini? Kuwa Mtanzania au kushirikiana na wewe kwenye shughuli zake halali? Iweje shughuli halali zinazowanufaisha wote ziwe haramu? Kwa nini utu unakutoka kwa sababu ya pesa ndogo uliyoahidiwa na serikali ya Tanzania? Utanufaika nayo vipi ili hali unajua umeipata kwa kumsingizia mtu uongo? Wewe sio rafiki wa baba yangu. Kuanzia leo futa hicho cheo kichwani mwako, na ulioyatenda jiandae kutendewa wewe siku moja. Kumbuka kuwa nyumba yako wewe ni ya vioo na umeanzisha vita ya mawe na watu wanaoishi kwenye nyumba ya udongo. Tafakari na jiandae kwa hasara. Alizungumza kwa kujiamini ABLAH. Kuna baadhi ya maneno hata mimi sikujua ameyatolea wapi. Bila shaka yalimsumbua sana Conrad huko aliko. Nilimshuhudia ABLAH akikata simu kisha akanipa mkono ishara ya ushindi. Haya maneno hayakuwa ya Conrad. Haya yalikuwa ya wapelelezi waliounganisha mawasiliano ili kusikiliza kwa makini utakachoongea na Conrad baada ya kujua kuwa amekuchoma kwao. Wana akili sana hawa watu, nadhani unajisahau. Nimekuambia uwe makini muda wote. Tayari sura yako ilipambwa na jazba na nina uhakika ungejifunga kwa lawama ambazo ungempa rafiki yako kuhusu kukuchoma, na hiyo ingekuwa ni ushahidi tosha kwa wapelelezi. Wangekukamata kwa mazungumzo ya usiku huu. Kuwa makini dadi, alisema ABLAH, kisha akaniacha nimeduaa. Nilimshuhudia akielekea chumbani kwao. Hakurudi kule kwenye sherehe. Nilibaki nimesimama huku nimeshika kiuno nikitafakari. Haya anayajuaje huyu mtoto? Swali hili lilinifanya nipige hatua kumfata kule chumbani kwao. Nilikuta mlango umefungwa. Nilijishauri nigonge au niache. Nikataka kugonga nikasita. Nikaamua nimuache. Nikapiga hatua za kinyonge kurudi kwenye chumba cha sherehe. Nilikata shauri niende kunywa mpaka nilewe zaidi na zaidi. Nilihisi kichwa changu kinavurugika na haya yanayotokea. Afanaleki. Nilipata taharuki baada ya kuingia humu ndani. Mziki ulikuwa ukiendelea, warembo wakizungusha nyonga zao. Lakini mbona ABLAH naye yumo humu? Jamani, huyu mtoto si nimemwacha kaingia ndani kwao? Nilisimama nikimshangaa ABLAH ambaye alikuwa akicheza na Gift kwa furaha, wala hakuonesha kuwa na habari na mimi. Niliamua kupiga hatua kumfata alipo, lakini kabla sijafika nikashangaa mikono laini ikishika maeneo ya zipu yangu. Mwili ulinisisimka nikajikuta nikitoa sauti ya kilofa isiyoeleweka.
Niligeuka kumtazama aliyenifanyia unyanyasaji huu wa kijinsia. Macho yangu yakakutana na macho legevu ya Samira. Huyu leo simwachi huyu, nilijisemea kimoyoni, huku pepo la ngono likinipigia makofi masikioni. Tafune, mtafune. Samira alinisogelea akizungusha nyonga kwa mitego. Nilijaribu kutazama mahali alipo Anet. Lo, nilikutana na jicho kali likitutazama. Nilikwepesha macho haraka nikarudisha mahali alipo ABLAH. Kumbukumbu zikanirudi kuwa nilikuwa namfuata yule mtoto. Sikia, natoka humu, utanifata nyuma baada ya dakika kadhaa, nilimnong'oneza sikioni Samira. Sawa, akanijibu kwa sauti ya mshawasha, huku akinitazama kwa mahaba, macho akiyalegeza. Umeisha wewe, nilijisemea moyoni huku nikimwacha. Niliamua kutoka humu ndani kwa sababu tatu. Kwanza, kwenda kule chumbani kwa ABLAH kuthibitisha kuwa yule aliyeingia mule ndani ni nani na huyu aliyomo humu ndani kwenye chumba cha burudani ni nani. Pili, sikupenda laana anazonifanyia Samira mbele ya mwanangu. Sikutaka ABLAH aone udhaifu wa babake. Tatu, nilishachoka mitego ya Samira, niliamua nimvute pembeni nimpe kile kitu anahitaji. Nilitoka humu ndani na kupiga hatua za haraka mpaka mlangoni kwa ABLAH. Lo, mlango ulikuwa wazi. Jamani, mwanzo si ulifungwa huu mlango? Niliwaza huku nikisogelea kwa tahadhari. Nilipiga hatua za mashaka mpaka ndani, lakini zaidi ya kitanda na midoli na vitu vingine apendavyo ABLAH, hakuna mtu aliyekuwemo humu. Sasa ametoka humu saa ngapi? Wakati nawaza hili nikahisi naguswa bega. Nikashtuka na kugeuka kwa taharuki. Nani huyo? Haya maajabu ya huyu mtoto yaliniondolea kabisa ujasiri. Niliogopa kwa kweli. Nani tena anayenigusa bega langu jamani? Nilijisemea huku jasho la woga likinitoka. Da! Sasa atakuwa ni nani? Usikose sehemu ya 8 ya The ABLAH. Mtunzi na msimuliaji ni mimi Omar Zongo.